Kikombe akasogeza huku chini. Uliangalia namna vita ya wawili hao, akapeleka kikombe akasogeza huku chini hao, akapeleka kikombe akasogeza huku chini. Uliangalia namna vita ya wawili hao, akapeleka kikombe akasogeza huku chini.
Yes, ili ni moja kati ya tukio ambalo limetrend sana katika social media baada ya kumalizika kwa mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Liti kule mkoani Singida. Tukio ambalo lilikuwa likimuonesha Feisal Salum Feitoto akimpiga mchezaji huyo wa Dodoma Jiji, na kama unavyosikia hapo, hata mtangazaji ambaye alikuwa anatangaza mechi hiyo live wa Azam TV amezungumza tukio hilo hivyo hivyo. Sasa reaction ambayo ilikuwa kwenye social media ni kwamba ilikuwa ni tukio hatari na pengine lilistahili red card kutokana na kitendo hicho ambacho Feisal aliweza kukifanya, lakini luckily mwamuzi hakuweza kuliona tukio hilo na ndio maana akaweza kumaliza mchezo Feisal bila kupewa kadi nyekundu kutokana na tukio hilo. Lakini kama tunavyofahamu sheria na taratibu, kuna kamati ile ambayo huwa inapitia matukio mbalimbali ya ligi kuu ambayo yanakuwa yamefanyika baada ya raundi mbalimbali, wanakuwa wanaketi chini na kuangalia matukio mbalimbali, na ndio maana wiki kadhaa zilizopita tuliona Aziz Ki pamoja na Chama Clatous walifungiwa kutokana na reaction ambazo walizifanya kwenye michezo iliyopita, na baadaye kamati ilipokuja kuketi chini na ikapitia ikaweza kung'amua hicho ambacho kilikuwa kimefanyika kwa upande wa Aziz Ki pamoja na Chama. Lakini pia Bernard Morrison naye mwenyewe alishakumbana na kadhia kama hii ambayo imemkumba Feisal katika mchezo dhidi ya Azam FC, na tukaona alimkanyaga mchezaji wa Azam FC na tukio kama lile lilistahili red card, lakini kwa sababu hakuoneshwa kwenye mchezo, baadaye kamati iliamua kumfungia Bernard Morrison idadi ya mechi tatu, na tuliona Morrison alikosa michezo mitatu ikiwemo mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo tukio hili pia inawezekana likafika kwenye kamati na likaja kujadiliwa na likaonekana kama ikionekana Feisal alikuwa na makosa ama ikithibitika kwamba amefanya kosa hilo, basi huenda naye akakumbana na adhabu ambayo kamati itaweza kuamua. Japo kwenye mitandao huku kila mtu anatoa hoja zake mbalimbali na jinsi gani ambavyo inawezekana kukosekana kwa Feisal kukaiathiri Yanga na vitu vingine vingi kutokana na nyota saba ambao hawapo kikosini kutokana na sababu mbalimbali, lakini yote kwa yote haina sheria hazina huruma, yani sheria haziwezi kuangalia circumstances mbalimbali ambazo timu inakutana nayo ndio isiweze kutumika kwa mchezaji fulani. Hebu niachie comment yako. Je, unahisi Feisal alistahili red card kutokana na tukio hilo?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,